Kazi katika mazingira magumu sana. Unapinda mgongo nini?
Alafu unaona vitu vipi hapa? Mawe inatisha ni aje?
Umeona vitu vipi? Siku ile alikuwa amevifunika funika nini?
Ah,
Naona saa hizi mwari katolewa. Na hata bwana siku hizi atembei na beseni.
vibaya sana.
Mambo mazuri kabisa.
Mambo mabebeka. Mwanangu.
Achana na huyo Beka. Millard vipi? Poa, mzee wa kikofia.
Inakuwaje salama? Shwari.
Una undugu na AY wewe?
Sababu ya kofia. AY is my brother sana.
Okay.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Asante sana kwa kuja bro.
Asanteni pia kwa mwaliko.
Okay.
Haina noma.
Yeah.
Nataka tuzungumzie sauti yako kwanza. Unique sana. Au sio? Na zamani wakati unafanya kazi mambo ya news news nini, ilikuwa unique zaidi.
Yeah. Oh yeah?
Like yeah, but sasa hivi pia ni unique kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuongea kama wewe. Do you like your voice? Natoka zamani ulikuwa unaipenda au zamani ilikuwa ni kama majina? Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mimi zamani nilivyokuwa mdogo, nilikuwa sipendi jina langu.
Yeah. Okay.
Na rafiki yangu pia aliniambia mimi mwenyewe nilikuwa sipendi jina langu. Lakini sasa hizi umekuwa mkubwa, you're like jina langu ni unique.
Yeah.
Ulishawahi kupenda sauti yako?
Yeah, nilikuja kuipenda baada ya kuambiwa ni nzuri na lakini mwanzoni unajua mimi nilikuwa sijui kama na sauti nzuri. To be honest, mpaka naingia chuo naanza kusoma journalism, ndo mwalimu wangu wa news siku moja alitupa kama kazi akisema nahitaji mchukue magazeti, nikija darasani msome kama mnasoma habari.
Okay.
Sasa alipoingia nikasoma. Alikuwa yani mimi nilikuwa kama mtu wa sita kusoma habari ya magazeti. Alinisifia sana.
Okay, kwa hiyo siku hizi yani umeamua bora uachane na kutuma message ya kutongoza, unaamua kutongoza kwa simu. Hello.
Anauza sauti.
Mimi ndo Millard. Amna, kawaida tu, kawaida sana.
Na sauti wewe sauti yako uligundua vipi kwamba unafaa kuwa katika sehemu ya kuwa kama mtangazaji tofauti labda kwenye kuimba au kwenye nini?
Wakati nimemaliza chuo, nimeenda kufanya kazi nimeenda kufanya field TVZ. Niliporudi Dar ndo nikakutana na kina Godwin Gondwe sasa. Na unajua mimi darasani kwa sifaulu kabisa. Sikuwa, yani mimi sijawahi kuwa na rekodi nzuri eti ya kuwa 3 bora darasani au 10 bora au 20 bora. Kiukweli sikuwahi.
Hata 20 bora?
Hata 20 bora sikuwahi.
Huwezi ujue.
I'm telling you. Nataka niseme ukweli. So nilipokuja Dar nikaanza kutafuta kazi, nikafanikiwa kupata kazi ambayo waliniambia sitakiwi kulipwa. Kama nataka kujitolea ni sawa.
Intern fulani hivi.
Yeah, unaona eh? Kwa nilipoanza kuifanya ile kazi sasa ndo baadaye, ni kazi ya radio. Baadaye Godwin Gondwe nikakutana naye na mzee mmoja wa RTD alikuwa anafanya kazi hapo hapo alipokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo alivyonisifia na mimi nilikuwa naona darasani sifaulu. Alafu home pia mambo yalikuwa mazuri wakati ule. Babangu alikuwa amepata ajali, alivamiwa na majambazi, kwa hiyo yale ilikuwa hamna kabisa.
Pole.
Mamangu naye ni mwalimu pia wa shule wa primary, kwa hiyo alikuwa hamna hela kabisa. Kwa hiyo nikasema okay fine, sasa nitafanya nini?
Yeah.
Mimi inabidi nikomae hapa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nikakomaa sasa. Wakati natoka TVZ Zanzibar, nilipokuja Dar nilitafuta kazi kwenye radio 5 nikakosa. Radio ya 6 ndio nikapata kazi ambayo waliniambia wanilipe kitu. Kwa hiyo nikasema okay fine, inabidi nifanye. Na kitu kingine ambacho kilinipa uhakikisho pia wa kwamba naweza kufanya kazi ya radio, nishawahi kushiriki kwenye mashindano ya kutafuta watangazaji kwenye radio ambayo nafanya nayo kazi sasa hivi Clouds. Mwanzoni lakini Arusha kipindi cha watoto nikashinda kwa Arusha, alafu baadaye walikuja wakatafuta tena kwenye mtangazaji bora wa Afrika Bambata, nilikuwepo kwenye 11 bora kati ya 187. Kwa hiyo hata nilipokuja huko walivyonisifia watu nikasema okay fine, inaweza kawa vinaendana. Kwa hiyo ikabidi nikomae na kazi.
Sikiliza vipindi, ni vipindi vichache sana. Pamoja na kipindi chako, nakipenda kipindi chako.
Nashukuru sana.
Unafikiri tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba redio zimekuwa tu nyingi, watu sio wabunifu tena, au watangazaji wamekuwa wengi hawataki kujali kwa sababu tu amepata kazi.
Okay. Siku moja nilikuwa naongea na mmoja kati ya mabosi wangu akasema idea zipo nyingi sana za kufanya kwenye radio. Ni watu nadhani kujishughulisha na wakati mwingine ubunifu. Unajua unapofanya kazi, kila kazi inahitaji ubunifu, na mimi ninavyoona Watanzania wengi sisi huwa hatupendi kuinvest. Kuinvest sio kuweka tu hela mahali, kuweka hata time mahali au yani hata kuweka nguvu mahali.
Na mawazo.
Lakini hamna mtu ambaye anathubutu kwenda kule. Unaona?
Yeah.
Hamna mtu ambaye ana invest wiki moja kusafiri, kupanda basi, kufanya nini, kwenda kulala kwenye mazingira ambayo hajawahi kuyalala.
Yeah. Kwa mfano kama ile story ya Babu Loliondo ile nilikusikiliza ile radio kama radio yenyewe yani ambayo unafanyia kazi, ukiona kazi fulani ambazo tofauti na pale inakuwa yani wenyewe wanakuwa wanakusupport vipi wewe kwenye swala la
Yeah.
That time wakati naenda kwa babu wa Loliondo, ilikuwa niko likizo. Ilikuwa niko Arusha nyumbani.
Nilisikia
Na nikasema kwa nini niishie hapa Arusha wakati na uwezo wa kwenda kwa babu wa Loliondo? Na babu wa Loliondo alikuwa kwenye list ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanataka kufanya nao interview. Kwa hiyo nikaamua zangu kwenda kupanda, nikapanda basi, nikalipa 20,000, nilienda na mdogo wangu. Tukawa wawili 40,000, tukafika tukalala kwenye guest tu ya kawaida. Loliondo ni noma. Tukalala, tukaenda kufanya kazi kesho yake siku nzima tuko kwenye defender ya polisi kwa sababu kulikuwa kuna vita kule. Kwa hiyo baada ya pale, yani ofisi ilikuwa haijui kama nimeenda kule. Unaona eh? Lakini ukirudi ofisini unamwambia bana, mimi nimeenda nimefanya kazi sehemu fulani, nimetumia kiasi hiki na hiki, wanarudishia hela na pongezi pia wanakupa. Inatia moyo.
Okay, kitu gani ambacho kilikuvutia ukasema unataka kwenda kule? Na ulivyofika, kwa sababu mimi sijasikiza redio and I'm sure kuna watu ambao pengine hawajasikiliza ambavyo ulienda.
Yeah. Yeah.
Kuna nini? How is it going now toka kipindi kile ambacho alikuwa anapata labda watu kibao na watu walikuwa wanalipa pesa kibao kwenda na sasa hivi?
watu wengi sana.
Kwanza kilichonifanya niende kule ni ukimya wa babu. Na babu toka mimi nimeanza kufanya hii kazi, toka nimemfahamu, sikuwahi kumsikia ameongea kwenye radio kwa muda mrefu, sikuwahi kumsikia ameonekana kwenye TV kwa muda mrefu. Nilikuwa namuona tu anatoa vikombe kwa watu basi. Lakini mimi nilikuwa na hamu ya kujua kuna vitu vingi vya kusikia kutoka kwake, kwa sababu kuna story nyingi zinaandikwa, magazeti yanaandika na nini, lakini wakati mwingine pia kutokana na magazeti mengine
Huwezi hata kuamini.
huwezi kuamini. Kwa hiyo nikasema japokuwa babu hayuko kwenye peak ambayo alikuwa nayo zamani, nikasema asiwepo kwenye peak, awepo kwenye peak ni story kwangu. Sasa hivi ukimya wake uko wapi? Kwa nini watu wamekataa sasa hivi hawaendi tena? Kwa hiyo nikaenda nikamhoja. Mwanzoni alikuwa anasema kipindi kile wakati yuko juu alikuwa anahudumia mpaka watu 17,000, 18,000 kwa siku. 17,000 mpaka 18,000 kwa siku.
Sasa hivi
Lakini sasa hivi hawazidi, anasema hawazidi watu 50.
watu 30 nilisikia asema watu 30.
Yeah, lakini mimi wakati nakwenda pale nilifanya naye interview karibia saa 1 kama dakika 10. Sikumuona mtu amekunywa kikombe.
Na unafikiri kwa nini kapoteza umaarufu?
Yaani tatizo ni nini kwani? Yeah.
Nilichomuuliza hicho alisema imepoteza umaarufu kwa sababu haijapoteza umaarufu, anasema. Anasema ni kwa sababu watu wengi sana wameshakunywa dawa.
Wameshakunywa. Ah, okay.
Kwa hiyo akasema waliobaki ni watu wa mbali sana, wa huko Asia, si wapi, ambao kuja mpaka huku ni gharama kubwa sana kwao. Kwa hiyo akasema moja kati ya sababu za watu kutokwenda kwake sasa hivi ni gharama kubwa sana.
Wakati unaongea hapo kidogo ukasema kwamba kuna mamako ni mwalimu na babako kuna kipindi alipata ajali.
Yeah. Yeah.
Kwenu mko wangapi?
Kwetu tuko wanne.
Wewe ni wa?
Mimi ni wa kwanza.
Okay, kwa hiyo una wadogo zako.
Yeah, na mdogo wangu wa kike anaitwa Mildred, Brian na Ivan.
Okay.
Yeah.
Niambie jinsi ambavyo ulikuwa.
Mimi nilizaliwa Arusha. Hospitali ya Mount Meru, nikakaa, nikasoma Arusha.
Kwa hiyo ni Mmeru ama ni Mchaga?
Mimi ni Mmeru.
Okay, au ni Mmasai?
Mimi babangu ni Mmeru na mamangu ni Msukuma.
Okay.
Yeah, so nilizaliwa Arusha, nikasoma primary shule inaitwa Patandi iko Tengeru. Baada ya pale nikasoma sekondari inaitwa Akeri. Baada ya sekondari ya Akeri ndo nikaja Dar Mbezi Beach. Yeah.
Okay, kuna issue ya personal kidogo. Lakini wanasema kwamba wasanii wengi na maneno ya mjini wanasema kwamba Clouds ni redio ambayo ina base sana kuwatoa wasanii kutoka Arusha. Yaani ukiwa umetoka Arusha ni kwamba utafanyiwa promo ya kutosha ili mradi tu utoke. Wewe unasemaje?
Hiyo mimi sikubali.
Au si?
Kwa sababu hata kabla sijaingia pale kuna wasanii wengi nimewajua wametolewa lakini hawakutoka Arusha. Na wasanii wa Arusha of course wametoka miaka hii tu kama una kumbukumbu vizuri.
Okay.
Kina Joh Makini, kina Nikki wa Pili, unajua eh? Lakini kuna watu wengi ambao nimewafahamu. Matonya ametoka Tanga.
Yeah.
Kuna PNC ametoka Mwanza, Fikio ametoka Mwanza. Alafu wako watu kibao ambao wametoka nje ya Dar lakini sio Arusha.
Okay.
Yaani kuna tatizo jingine kwa wasanii hapa pa Bongo.
Na wamefanya vizuri. Yeah.
Katika wasanii wengi ambao wanakutana nao, nikimuuliza wewe unamzimia msanii gani, ataanza kutajia majina ya wasanii wa Ulaya, sijui na 50 Cent, sijui nini. Yaani
50 Cent hajatoka Ulaya lakini ametoka Marekani.
ha?
America.
Okay.
Yeah.
Nashukuru kwa kuni. Sasa unajiuliza ni kwamba anakataa kumsifia wa hapa kwamba ha appreciate kazi za hapa au kwa sababu tu hataki kuonekana msanii wa Bongo. Yaani tatizo ni nini hapa?
Wakati mwingine inaweza ikawa ni kweli anamkubali msanii wa Ulaya au Marekani. Na wakati mwingine anaweza kawa hataki kumtaja wa Tanzania kwa sababu hataki kuonekana amemkubali.
Nataka yani utufungukie zaidi labda kushinda ambavyo sisi tunajua. Umeonaje yani kwamba utangazaji peke yake haukutoshi mpaka umeamua kutengeneza blog ambayo itakuwa ina vitu Tofauti tofauti nini nini, yani
Yeah. So kwamba utangazaji ni website.
Ile sio blog ile kwanza.
ni website.
Mpe heshima yake kidogo.
Okay. Website.
Hamna noma. Sio kwamba utangazaji haunitoshi. Utangazaji unanitosha sana. Lakini wakati mwingine unaona kama tulikuwa tunaongelea story ya Babu wa Loliondo. Salama kuisikia kwenye radio. Unajua eh? Kuna watu wengine ambao hata kama amemiss, nilifanya hivyo kwa sababu ya mimi natoa habari nyingi sana. Na ili wazo la kuanzisha website nilipewa na marafiki zangu wengi, kuna dada mmoja anaitwa Teddy, rafiki yangu tu kwenye Facebook, MwanaFA pia nakumbuka alinipa sana wazo, akaniambia anzisha website Millard. Ay pia, au ni miongoni mwa watu ambao walisababisha sana mimi nianzishe website. Kwa hiyo nikaanzisha, nalianzisha na ni kwa sababu story ambazo mtu akimiss kwenye show yangu anazipata pale na inakuwa ni rahisi, unajua anapata uhakika. Unajua radio ikienda imeenda, story ikiruka imeruka, huwezi tena kesho ukarudia kutoa story ile ile. Lakini ukisema iko kwenye website hata akikaa wiki hata mwezi anaweza akakuta story anaendelea anaisoma.
Mtu historia ya maisha yake ambako ametokea ndo kunamfanya awe mtu ambaye yuko sasa hivi. I'm sure wewe umepitia vitu vingi sana, au sio?
Yeah.
Na kuna watu ambao wanakuangalia saizi ambao hawaamini tena, au sio?
Yeah.
Pengine anakaa kwa ndugu, ndugu anamtesa, anajua ana kipaji cha kufanya kitu fulani lakini hajui njia za kupita na vitu kama hivyo. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Wasikate tamaa, na kukata tamaa inabeba vitu vingi. Usikate tamaa tu, lakini usikae nyumbani tu. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Unaona eh? Mimi nilifanya hii kazi, kuna kipindi kweli nilifikia kukata tamaa kwa sababu nilikuwa silipwi hela kwenye radio ambayo nilikuwa nafanya kazi. Natumia, hebu imagine, natumia nauli yangu mimi naenda kukusanya habari, na ulikuwa ukija mhariri anakupangia, mhariri hawezi kukupangia uende ukachukue story sijui kwenye hoteli gani da. Anakuambia nenda sokoni Tandika. Mimi story yangu ya kwanza kuiandika niliandika kutoka Kariakoo. Nilienda na tape recorder yangu na nikaenda nikaambiwa nitafute bei ya bidhaa, mchele, maharage. Nikaenda nikarekodi na hali ya usafi Kariakoo, nikairudisha ile story ofisini. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuchukua story, naandika, natumia nauli yangu, natumia muda wangu, natumia pesa yangu kula mchana. Naileta story, afu ulipi chochote.
Na saa zingine unapiga dash mchana uli.
Yeah, nilikuwa nakunywa maji fulani ya 150 zamani na ndizi mbivu nilikuwa nauza shilingi 100. Kwa sababu nyumbani nilikuwa nakaa mimi ni Kibaha, ni mkoa mwingine kabisa.
Yeah.
Nakaa Kibaha, Pwani, alafu nafanya kazi Dar. Nilikuwa nakaa kwa babangu mdogo anaitwa Ismail. Kwa hiyo nikawa nakuja huko. Sema uzuri ni kwamba niliposoma Mbezi Beach walikosea waka kitambulisho changu baada ya kuweka kinaisha mwaka ujao wakaongeza miaka 3 mbele.
Sio kwamba ulihonga mtu ili afanye hivyo.
Hapana. Alafu jinsi
Kwa hiyo unatumia bei ya mwanafunzi.
Kwa hiyo ikawa inakusaidia.
bei ya mwanafunzi na mimi mwenyewe si umbo langu dogo dogo.
Na kisura chako hicho nini?
Si umbo langu dogo dogo, kwa nikimpa konda shilingi 50 akatai. Ni wachache sana walikuwa wananiuliza kitambulisho. Na nilikuwa nacho. Nilikuwa nacho natoa, na kwa hiyo nilikuwa nalipa, nimelipa shilingi 50 kwa karibia mwaka mmoja na nusu.
Kwa sasa hivi
Yeah.
harusi za sasa hivi na za zamani ziko tofauti sana.
Yeah.
Sasa hivi unaweza kwenda kwenye harusi, ukisema budget ya harusi milioni 50, milioni 100, budget ya harusi. Alafu baada kama ya miezi miwili mitatu watu wanaachana.
Yeah.
Umenielewa eh? Sasa mimi nashinda kuelewa. Ni mvuto wa mapenzi umepungua au watu wanaenda kusafisha nyota au wanataka tu wasikie kwamba naye alioa afu basi. Ni tatizo limekuwa ni nini?
Siwezi nikasemea sana kwa sababu siko kwenye, yani at least angekuwepo mtu ambaye amekuwepo kwenye ndoa akaachana, anaweza akasema sababu ni nini. Lakini nachoona mimi mara nyingi ni watu hamna mapenzi ya kweli na watu hawajafahamiana vizuri.
Wewe una mpenzi?
Sasa hivi sina mpenzi.
Ah, umemwacha yule?
Imemwacha.
Mwanza Mwanza.
Eti Mwanza Mwanza.
Umeacha umeachwa? Swali la kizushi. Umeacha umeachwa?
Nilimwacha mimi baada ya kupata ushahidi wa mambo ambayo sio mazuri. So nikaamua, nikamwambia mtu wake ni sawa.
Ah, okay. Hivi unawezaje kumcheat Millard jamani? Ndio mwisho wa dunia huu. Mimi nakwambia tena, unakunywa pombe?
Najua Salama tulikuwa tunakutana naye sana, niko Mwanza nini.
Na picha picha nini? Sikiza, subiri Muba, unakunywa pombe?
Yeah. Hapana, mimi sinywi pombe.
Au unavuta sigara?
Hapana.
Bangi?
Hapana.
Kwa hiyo unaamini kwamba hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe umeconcentrate zaidi kwenye kazi yako?
Inanisaidia sana. Nimeshashawishiwa sana kunywa pombe na sijawahi kuvutiwa. Kwanza sijawahi kupenda harufu ya pombe.
Okay.
Harufu ya pombe. Kwa hiyo imenifanya hata nisijaribu kusogelea chupa.
Okay, mimi namjua mtu ambaye amejifunza kunywa pombe ukubwani.
Yeah.
Na si tabia nzuri. Na kuomba tu usije ukanywa pombe sasa hivi, au kama ukitaka Niambie, mimi najua wataalamu wa kukufundisha kunywa pombe ili usiharibu.
Eti
Au si?
unasikia Millard?
Najua Bwana Ambwene atakuwa anacheka sana sasa hivi.
Mimi nakurudisha
Habari zako mimi ninazo Bwana Millard.
nakurudisha ofisini tena.
Yeah.
Mtangazaji gani wewe unamhofia ambaye unajua kabisa kwa sasa hivi ukimwangalia unaona kama mbona kama yaani ambaye unamhofia na ambaye unataka kuwa kama yeye, nitajie wawili tu.
Okay.
Eh.
Mimi napenda challenge.
Yeah.
Bado mimi yani siwezi nikasema kwamba kuna mtu namuhofia labda ananipa challenge.
Huyo hayupo. Haya.
No, lakini naheshimu kila kazi ya mtu na kuna ambao wanafurahi kuwasikiliza.
Yeah.
Yeah, kuna ambao wanafurahi kuwasikiliza kama Vanessa Mdee.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Nimesikia story kwenye redio kwamba bunge halitaki, yani wanajaribu kuangalia jinsi ya kuzuia yani medias
Yeah.
Ili sionekane kwenye TV.
zisionyeshe vipindi vya bunge. Unahisi wako sahihi?
Mi kuna point moja ambayo alizungumza Halima Mdee, nilifanya interview mbunge wa Kawe.
Nilisikia
Akasema bunge lina kanuni zake. Kuna kanuni ambazo zinahusiana na bunge. Mbunge akiropoka au akienda nje ya point au akifanya makosa ya bunge anaadhibiwa kutokana na kanuni za bunge. Nadhani hilo ni swala ambalo wangetakiwa kulifanyia kazi. Wangeliendesha na kuadhibu watu kutokana na kanuni za bunge.
Ila mimi nilikuwa napenda tu bunge kwa sababu raha. Ukila popcorn zako unaona watu wanaopigana vitasa mle ndani.
kama kuna mtu kuna mshua siku moja kalala hadi udenda unamtoka kwenye nani
Naamini kuna siku watu watapigana ngumi mle ndani.
Kwa gazeti.
Kwenye kiti.
kwenye kiti kile anaonyeshwa na kamera inamfuata amelala hadi udenda hivi.
Yeah.
Haiwezekani. Huyo ni mbunge wako nini?
Mbona mimi kwanza mimi hapana.
Unaweza ukawa umefanana na huyo mbunge Millard. Unajiona wapi baada ya miaka 5 Millard?
Baada ya miaka 5 najiona ni mtangazaji ambaye atakuwa bado ana kiu ya habari. Na kampeni yangu sasa hivi ni kutoa habari ambazo ya hazisikiki yani sana, kuingia ndani zaidi, unajua za kijamii zote.
Hamna mtu mwingine anagusa.
Unajua mimi naenda sehemu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo focus yangu sana sana. Yani naona kama miaka 5 ijayo Mungu akijalia nitakuwa labda uzito wa jina langu utakuwa umejulikana sana kwa sababu ya habari ambazo nazipata kwa roho safi.
Okay. Okay.
Kuna tatizo la wasanii wa Bongo Flava kuhit mwaka mmoja miwili, alafu baadaye au wanarizikaga na mafanikio baadaye wananyamaza zao, wanaanza kula tu bata au inakuwaje?
Unajua kila mtu ana mipango yake. Ukiangalia wasanii ambao bado wanaonekana kwenye TV sasa hivi, wanasikika kwenye radio bado, ni wasanii ambao ukiangalia au ukimfuatilia unajua ana malengo yani. Kwa mfano kama MwanaFA, Fid Q, ni watu wamekuwepo kwenye game long time, lakini bado anasikika kwenye headlines. Bado atatoa ngoma itafanya vizuri, itaingia kwenye chat, unajua. Mimi mwanzoni nilikuwa nawaza nikasema au ni team, labda msanii akiwa msanii anatakiwa kuwa na timu kubwa labda kama wanavyofanya wa Marekani, unakuta mtu ana timu ya watu 16, 15. Unaona, lakini baadaye nikagundua ni mipango tu ya mtu. Na wakati mwingine washauri, unajua. Wakati mwingine sio kila wimbo ambao una rekodi studio uko sahihi kupelekwa kwenye radio.
Kuna issue ambayo inaendelea saizi ya Diamond. Kuna vitu vingi sana vinasemwa kuhusu yeye. Kuhusu mambo ya waganga, sijui, yani kwa macho yangu mimi binafsi
Yeah.
nahisi kama kuna watu wanajaribu kumshusha kwa sababu amefika sehemu fulani. Yaani Watanzania tuna kasumba hiyo.
Yeah.
Ukishaonekana unafanya vizuri, yani watu watataka kufanya kila kinachowezekana ili mradi tu wakushushe. Tunaenda wapi?
Tunakoenda sio kuzuri. Kwa sababu ukiangalia, mfano mimi niliangalia kuna picha moja ambayo iko internet imezagaa sana, wamepiga picha ya show ya alikuwa anafanya Diamond Mwanza, watu ni wachache sana. Wakasema Diamond anaelekea wapi huko, ndo kushuka kwa Diamond. Lakini wao wanamwangalia kwa sababu ile show ni ya Diamond. Hawafikiri kama promoter kuipromote vizuri. Hakuna mtu ambaye atajua kuna show sehemu fulani kama hajapewa taarifa nzuri zikamfikia kwa usahihi.
Right.
Hakuna watu wengi hawezi kuja kwenye show yako kama hawajapata taarifa. Ndio maana ukipanda juu habari ambazo zitakuwa zinakusifia umepanda juu ni chache, lakini ukianguka habari zitakuwa ni nyingi zaidi. Ameanguka, alikuwa anafanya hivi, amefanya hivi. Na mara nyingi pia kiukweli mimi nimefanya kazi kwenye media, watu wengi hawana ushahidi na wanavyovisema.
Kizungumza.
Unajua hawana ushahidi kabisa. Lakini kwa nini umharibie kijana mwenzako? Ametoka Tandika, alikuwa anaishi kwenye maisha magumu yeye na mama yake. Sasa hivi muziki unafanya, anaendelea vizuri na familia yake. Sio yeye na familia yake tu. Kuna producer ambaye atakwenda kurekodi studio, anamlipa pesa.
Wale madensa.
Kuna wale dancers, Unaona, eh?
Wale desk nasafiri nao,
Kuna kodi ya serikali pia, unajua, eh? Anailipa anaenda kufanya kazi kwenye clubs, kwenye nini, unajua?
Mm. Mm.
Analipa matangazo kwenye radio, radio zinaingiza pesa, ni kodi ya serikali inakata pia, unajua? Kwa hiyo usimkubali mtu bwana ukamsupport. Ngoja nikupe mfano mmoja. Wakati Salama unafanya kazi unafanya Planet Bongo, mimi nilikuwa nakutazama, mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kwenye radio ya dini. Unaona, eh? Nilikuwa nakaa Keko Machungwa. Nyumbani kwangu hakukuwa na umeme. Nilikuwa nikaa kwenye chumba fulani. Hakukuwa na umeme. Nikawa naenda kucheck TV kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Landa. Nilikuwa nakuona sana. Mimi Jumatano lazima ni check Planet Bongo. Unaona, eh?
Mm.
Sasa nikiwa nakucheck na wewe, siko peke yangu. Ulikuwa na washikaji nini, unajua, eh? The way ulivyokuwa unaweza ukamuuliza mtu swali au ukakosoa video ya mtu fulani. Mtu wa pembeni yangu anaweza kusema, Salama anaonekana anaringa alafu sana. Unajua, eh? Lakini nimekuja kukutana na wewe na nilikwambia, nikakwambia sikuamini kama Salama uko hivyo.
Uliniambia.
Unajua, eh? Uko simple, charming, fresh. Lakini ile ni kazi. Na yeye kuelewa kwamba ile video kweli inatakiwa kukosolewa ili muziki uende vizuri.
Yeye anaangalia kwa sababu mshikaji wake.
Unaona, eh? Kwa mtu anaweza akakuchukia kwa sababu tu ya muonekano wako, amekuona jinsi unavyoongea, lakini hakufahamu vizuri, hajawahi kuongea na wewe. Unaona? Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Okay, kuna ulivyotoka IPP kwenda Clouds.
Yeah.
Hivyo ni vyombo ambavyo vina ushindani mkubwa sana.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani kufikiria kwamba okay, inabidi nifanye?
Kwanza ilinichukua muda. Ilinichukua muda kwa sababu kwanza mama yangu mzazi alikuwa yani bado alikuwa hajashawishika.
Mm.
Hajashawishika sana. Na kwa sababu ilikuwa ni dream yangu kufanya kazi Clouds, nilibishana naye kiukweli.
Mm.
Haukuwa mbishi mdogo, ulikuwa mkubwa sana. Lakini baadaye nikamwambia mama, mimi ndo nafanya kazi. Mimi ndo najua sehemu gani nataka kwenda. Kwa sababu kuna kipindi mama aliniambia, okay, kwani kama ni hela unaongezewa shida nini? Mimi nitakuwa nakurushia mwisho wa mwezi.
Maskini.
Unaona, eh?
Mm.
Sasa nikamwambia mama, kazi zinafanya mimi kwa sababu ya maisha yangu. Sasa wewe nikifanya kazi mimi, wewe ukawa unanipa hela, ukawa unanipa hela mwisho wa mwezi, inasaidia nini? Kwa sababu mimi nataka nifanye kazi nikusaidie na wewe pia, unaona, eh?
Ah. Ya, nikutoe hela yangu ya.
Basi ilikuwa ngumu. Bahati nzuri ndo mmoja kati ya brothers akaenda akaongea naye. Kwa sababu mama aligoma kula siku nzima. Aligoma kufungua duka kwa sababu nyumbani ana duka nje pale.
Mm.
Aligoma kufungua duka siku nzima. Ndio mimi nikawa napigiwa simu. Sana mimi ile nikawa nimekasirika, kwa jamani, kwani mimi si niko Dar, nyie si mko Arusha, kwani msimuulize mama kuna kitu gani kinaendelea, mnaniuliza mimi niko Dar. Bas, ndo jamaa baadaye akaniambia mimi niambie kweli. Nikamwambia sikiza, nikwambie bro, mimi nafanya kazi. Mimi ndo najua ofisi, naingia asubuhi natoka jioni. Mamangu hajawahi kuja hata ofisini kwangu hapa juu, unaona, eh?
Mm.
Kwa nini ananing'ang'aniza nikae sehemu hii? Unaona, eh? Nimeona hapa sawa. ITV mimi sijawahi kusema na sitakaa niseme na wala sio kweli. ITV ni sehemu nzuri sana ya kufanya kazi. Kwa sababu nilionekana pale, nilisikika pale na ndo nikapata nafasi ya mwaliko kutokana na sauti yangu kusikika wapi? Radio 1.
Mm. Kwa sehemu ambayo mwanzo ulienda kufanya interview hawakukubali, lakini baadaye wakaona kwamba tunamtaka huyo.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm.
Sasa mimi Clouds nilisota kuingia.
Sawa sawa.
Sijaingia kirahisi Clouds. Kipindi ambacho niliruhusiwa kufanya kazi Clouds, walitaka nifanye kazi kwenye kipindi cha gospel. Unaona, eh? Waanze kuangalia uwezo wangu kwenye kipindi cha gospel kwanza Jumapili. Na wiki hiyo hiyo ndio nikapigiwa simu na ITV. Nikaomba ushauri wa watu wazima, ni wakaniambia nenda ITV. Kwa nikaenda ITV ndio nikapiga kazi miaka mitatu pale. Basi ndio baadaye sasa Clouds wakanialika.
Kitu gani ambacho kinakupa raha katika maisha yako?
Maisha mazuri kwa upande wa watu ambao naishi nao na watu ambao nafanya nao kazi.
Sasa hivi vijana wengi sana wanakufa, au sio?
Yeah.
Toka mwisho katikati ya mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka jana, mwaka huu. Unafikiri Mungu anajaribu kutuambia kitu?
Siku zote amekuwa akijaribu kutuambia kitu.
Okay.
Tunatakiwa kujiandaa wakati wote.
Inakuogopesha?
Kama hii ya Bongo Movie.
Ehe. Inakuogopesha?
Juzi nilikuwa nafanya interview na Matumaini nyumbani kwao Vingunguti. Sasa yani Matumaini anaumwa. Anahitaji msaada wa Tanzania pia. Aini anasumbuliwa na ini na figo. Na kwa sababu nilipata nafasi ya kuongea naye, nilimuuliza pia kuhusiana na taarifa kwamba ana hofu
Mm. Ya maisha yako.
kuna stories ziliandikwa kwamba ana hofu ya kufa baada ya mfululizo wa vifo vya wasanii. Akasema na mimi siogopi kifo, japo nishawahi kukata tamaa nikaona nakufa alipokuwa Msumbiji. Sitaweza kufanya.
Unapendaga mpira na kuona una tweet kuhusu mpira mpira nini? Afu hujulikani timu yako, lakini mimi nahisi wewe ni Arsenal.
Ah, sawa.
Ni kweli?
Hapana.
Millard, kuna saizi kuna mmonyoko mkubwa wa maadili.
Arsenal, eh.
Unahisi hizi social media zimechangia kwa watoto kuharibika?
Yeah, kiasi fulani. Tena sio kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu zina uhuru wake pia.
Alafu ziko nani safi, yani ziko wazi wazi sana.
Kuna picha ambazo kuna picha za video na picha za kawaida ambazo haziwezi kuruka kwenye TV. Lakini kwenye Facebook utaikuta, utaiangalia kwa muda wako, hata kuirudia utairudia, ukiamua kuichukua utaichukua. Kama ni kwenye Twitter utaichukua, utai favorite pale nini, unakuja unairudia baadaye. Kwa hiyo social media zimechangia pia, kwa sababu zina uhuru mkubwa sana wa mambo mengi ambayo hayaonekani kwenye TV za kawaida. Huwezi kuona kwenye ITV, huwezi kuona Clouds TV lakini au EATV, lakini ukija sehemu nyingine unaiona kwenye internet.
Kwenye ya.
Okay.
Anyways, si tunakushukuru sana.
Mimi nashukuru pia.
Nimefurahi sana kukufahamu hata kama ilikuwa sio leo. Wewe ni kijana mzuri na kama ningekuwa na uwezo wallahi ningekupa dada yangu, lakini dada yangu mwenyewe mwizi.
Kwa sababu kalalamika amesema sasa hivi.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Ziana.
Mapenzi ni kuridhiana bwana. Yeye huyo si aliwaona vijana wenziwe ambao hawajamzidi umri kama mie, kwani hawajui? Akanifuata mie.
Wanasema mama wanaoimba taarabu kidogo kwenye mambo yale wako vizuri.
Muulize yeye sasa.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.
Mkasi.